Siku zote tumekuwa tukilalamika kuwa idadi ya watayarishaji wa muziki ama producers hapa Bongoland ni chache sana, yani idadi yao ni ndogo ukilinganisha na artists ambao wanafanya nao kazi. Kwa haraka haraka, kwa sasa producers ambao wanafanya vizuri kwa kuleta bidhaa bora kwa mashabiki wa muziki mzuri hapa Bongoland, kwa haraka haraka utamkimbilia mtu kama S2 Kizz, Aba Process na producers wengine kama Kimambo, Bin Laden pamoja na Black ni miongoni mwa producers ambao wanafanya vizuri kwa kiasi chao. Lakini kwa S2 Kizz pamoja na Aba Process ndo producers ambao wameongoza kwa kutoa hits nyingi sana for now. Yani kwa sasa hivi hawa jamaa ukisikiza radio au television kwenye zile chati za muziki utaona kazi nyingi sana wamefanya hawa jamaa, Aba Process ama S2 Kizz. And S2 Kizz yuko makilometa kwenye hili. Na sasa hivi kumekuwepo mwamko wa wasanii wenyewe kumiliki studio. Yani unakuta msanii anaamua kuwa na studio yake mwenyewe, then anaamua kumwajiri mmoja kati ya producer mkali kuweza kupushi kazi zake ama kazi za wasanii wengine. Hiki kitu kimekuwa kizuri sana kwa sababu imeweza kutoa urahisi wa artist mwenyewe kuweza kutengeneza kazi ambazo anazihitaji ama kupiga pesa kwa artist wengine kuja kufanya kazi kwenye studio yake. Tumeona baadhi ya artist ambao wanamiliki studio ni kama Dully Sykes, Switcher Baba, Quick Rocka, Nandy, Diamond Platnumz, Nuh Mziwanda, Harmonize pamoja na Ray Vanny. Hawa ni baadhi tu, ijapokuwa wapo wengi sana. Tunaweza kusema haya ni mapinduzi ya muziki kwa sababu yameonyesha ni kiasi gani artist wanafaidika na muziki, lakini pia artist wameonyesha njia ya kuwekeza zaidi kwenye muziki ili kuweza kutengeneza mkwanja mrefu kupitia muziki. Nimekuwa nikiangalia hizi recording studios ambazo zimekuwa zikimilikiwa na wasanii, the way ambavyo zinafanya kazi, yani the way ambavyo zinatoa kazi, iwe za msanii mwenyewe anayemiliki au kazi za watu wengine. Ukiangalia studio kama ya Switcher Baba, Quick Rocka na hizi studios zingine, for somehow wana push music industry ya Bongo for real. Sasa ila kwa hii studio inayomilikiwa na Ray Vanny, Surprise Music, ambayo mtayarishaji wake wa muziki ni Rash Don, for real for real, utoaji kazi wake ni wa kusuasua sana. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa muziki hapa Tanzania, unafahamu kabisa unoma pamoja na ukali alionao. Huyu ni miongoni mwa producers ambao ni bora sana hapa Bongoland. Back in that time, huyu mshikaji alikuwa Kill Records. Huyu jamaa ameibeba na kuitambulisha Kill Records back in that time, ambapo ndipo alipoanzia kufanyia kazi. Yani Rash Don amefahamika kwa kutoa hits kibao akiwa chini ya Kill Records. Huyu jamaa back in that time alikuwa akitoa sana hits kali za wasanii wa hip hop. Unazikumbuka ngoma kama za Nyando Toes, mambo mengine baadaye, pamoja na hits zingine za Micharazo pamoja na B.O.B. Unaikumbuka ngoma ya Young Dee alompa Shavu Jux, sio mchoyo. Hizo ndo baadhi ya hits ambazo Rash Don back in that time alikuwa akifanya vitu vya ajabu sana kupitia Kill Records. Ray Vanny kufungua studio na kutangaza kuwa amemchukua Rash Don na kumweka kwenye hii studio ya Surprise Music. Wengi tuliamini kabisa kutokana na ukali na umwamba unoma wa huyu producer Rash Don, tungetegemea kuona hits ama bidhaa kali sana kutoka kwa Ray Vanny mwenyewe ama kwa artist wengine ambao siku zote wanapenda kufanya kazi na producers ambao ni wakali, yani producers ambao wakitoa dude wametoa dude, yani mapishi yao siku zote lazima wateja waweze kukubali. Sasa cha kushangaza zaidi, tangu studio ya Surprise Music chini ya Ray Vanny kutangaza kufunguliwa rasmi, kazi zenyewe za Ray Vanny kutoka chini ya studio yake mwenyewe zimekuwa hafifu sana. Yani kazi ambazo Ray Vanny kafanya chini ya Rash Don kupitia Surprise Music hazizidi tatu. Ngoma za Ray Vanny ambazo Rash Don amewahi kuzibariki ni pamoja na ngoma ya Chombo ambayo ilifanywa na producers watatu, S2 Kizz, Rash Don pamoja na Liza. Ngoma nyingine ambayo aliwahi kuhusu Rash Don kupitia Surprise Music ni ile ngoma ya Chindoman ambayo amempa shavu Ray Vanny, Mama Lao. Ngoma zingine zote kwa asilimia kubwa hits kutoka kwa Ray Vanny zimefanywa na S2 Kizz. Sasa huenda hilo lisiwe la kushangaza zaidi, ila ambacho mimi kinanitatiza hivi, hata kama wewe ni mmiliki wa studio, ni kweli artist wengine hawezi kufanya kazi chini ya Surprise Music? Yani tunafahamu kabisa kwa ubora wa Rash Don tulitegemea artist wengi kumkimbilia ujamaa na kutaka kufanya naye kazi, but haya mambo yamekuwa ni hafifu sana, kwani hata kazi ambazo tangu studio ya Surprise Music kufunguliwa, kazi ambazo zimetoka chini ya hii studio hazizidi 6 wala 7. Kwa haraka haraka, kazi ambazo zimeshafanyika kutoka studio hii ya Surprise Music ya Ray Vanny ni pamoja na single la Dogo Janja Ngarenaro, Nikoleze mwanadada Linah Sanga, Mama Lao ya Chindoman, Acha Iwe ya msanii Maarifa toka Manzese Music Group, na hii ngoma sasa hivi ya Ray Vanny Girlfriend. Sasa hapo kwa haraka haraka ni ujiulize unoma wa producer Rash Don, lakini pia ukubwa pamoja na brand ya studio ya Ray Vanny mwenyewe, ni kweli imeshindwa kutoa kazi nyingi zaidi, ama Ray Vanny kuwa na hii studio hayupo kibiashara zaidi, yani kuruhusu artist wengine kuweza kufanya kazi chini ya hii studio, au wasanii wenyewe hawafikii dao, yani mkwanja ambao wanatakiwa kutoa kwa ajili ya kufanya recording session kupitia hii studio hawafikii dao ambao Ray Vanny ameliweka, yani mkwanja ambao anatakiwa kutoa kwa ajili ya kurekodi. Kwa sababu ukiangalia artist wa kwanza kuwa na studio kutokea kwenye lebo ya WCB alianza Ray Vanny kupitia studio yake ya Surprise Music, and then akaja Harmonize na studio yake ya Better Sound ambao Bonga ndo anafanya vitu vya ajabu sana pale. Tofauti ya studio ya Ray Vanny pamoja na studio ya Harmonize ni kuwa studio ya Harmonize imeshatoa kazi nyingi sana, kazi za msanii mwenyewe Harmonize pamoja na wasanii wengine, wakati studio ya Ray Vanny ndo ilianza Kabla ya hii studio ya Harmonize. Sasa ndo uangalie utofauti ni kwa nini studio ya Ray Vanny haitoi kazi nyingi ukilinganisha na studio ya Harmonize Better Sound. Unajua, unapokuwa na studio yako wewe mwenyewe inakupa urahisi wewe mwenyewe kufanya kazi, na kama si kazi zako basi lazima ikutengenezee pesa kwa kuruhusu wasanii wengine kuweza kufanya kazi chini ya studio yako. Na kwa hili lazima itengeneze ushindani kwa producers wenyewe, kwa sababu wengi wa producers kwenye music industry lazima itengeneze kitu ambacho bora. Producer haiwezekani kila siku akawa analimbikiwa kazi za wasanii wengi afu kaniambia creativity ikawa kubwa. Kukiwa na producers wengi lazima itengeneze competition kutokana na ukali wa producer huyu na producer mwingine. Hii ni lazima ili producer aweze kupata recording deals kutoka kwa wasanii tofauti tofauti na kwa kiasi kikubwa sana. Ni lazima kazi zako ziwe nyingi, sio tu kwa tunapeana pass. Sasa hivi utamwona S2kizzy anapata ya time ya kutosha kutoka kwa different artists ambao anafanya nao kazi, then utawala wake utaisha, si utamwona nani mwingine anakuja. Lakini kama hizi studios kama tungeruhusu kwa kiasi kikubwa artists wengine kuwapa uhuru wa kuweza kufanya kazi, ingeleta chachu na maendeleo makubwa sana kwenye muziki wa Bongo. Unajua Rash Don ni moja ya producers wakali na wanoma sana. Yaani huyu jamaa kwa ukali wake. For instance, wewe jaribu kumwangalia Rash Don wa back in that time kipindi yupo Kill Records na Rash Don ambaye sasa hivi yuko Surprise Music kwa kazi chache ambazo ameshazitoa. Utagundua kabisa for now amechange kwa kiasi kikubwa sana. Angalia ngoma kama Nikoreze, Ngarenaro na hizi ngoma zingine ambazo zimetoka for now. Utajua kabisa huyu jamaa amechange. Back in that time alikuwa anatoa hits nyingi sana za hip hop, but now time ameamua kuswitch na kutengeneza muziki wa kibiashara kabisa. Na kutokana na hii sound alionayo, kama ingepata recording deals za kutosha kutoka kwa different artists, ingeweza kuutanua muziki, yani tungeweza kupata bidhaa bora na mpya kabisa sokoni, na hii ingeweza kuchangia chachu ya maendeleo ya muziki Bongo Flava. Najua hapo watu wataanza kusema oh, si ni studio yake, kwa nini mnampangia? Lakini sisi tunazungumza katika hali ya kujenga. Siku zote kama studio ni kali, producer mkali, basi tunategemea pia recording deals ziwe za kutosha. Yani kama mmiliki wa studio ambaye ndo artist, tusipoona kazi kutoka chini ya studio yako, basi inabidi tuone kazi nyingi kutoka kwa artist wengine, na huo ndo mchongo siku zote. Sasa Ray Vanny, au ndo ule usemi unaosemaga kwamba kutizama mpira nyumbani huwa unoge kabisa, inabidi uende kwenye vibanda umiza ama ukachini na washikaji ndo mpira unanoga. Na pia ndo kwenye mziki ipo hivi, au hata kama ndo iko hivi mpaka kwa wasanii wengine kweli. Hii ni SNS Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Jacob Medek Zedek, Jan Man with the magic voice. End of the story.